Generale, tunasikia kama habari zinazagaa ya kwamba Generale alikuja alipewa pesa za M23 huko na huko, lakini haikukuwa hivyo.
Kuna sarasafa inayosema mtu ambaye ni nyoka lazima azae nyoka.
Najua kama Rais Felix Tshisekedi Tshilombo pamoja na gouvernement ya nchi ya Kongo inatambua kama mtetezi ni mtu ambaye alikuwa active kwa mapambano kupiga adui. Na
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo ukiendelea kufuata matangazo ya Tukutane TV. Na hii ni siku nyingine tena, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa pamoja nawe. Kilichotokea kimetokea. Baada ya harakati zetu kuzunguka kote mjini Baraka na tarafani Fizi kufanya uchambuzi wa habari za kuhusiana na kifo cha mzee General Ebuela Mtetezi, hatimaye leo hii kulingana na masemi ya raia tumekwenda mpaka sehemu ya msiba kuonana na jamaa na askari jeshi ambao walikwenda kuunga muungano huo wa General Ebuela Mtetezi. Mtazamaji, kulingana na masemi mpaka sasa yanayoendelea kuhusiana na kifo hicho ni kwamba siku zote shujaa ni shujaa, na kuna masemi ambayo yanaendelea kusemwa kote tarafani Fizi ambayo yamekwenda kuongeza uongo ndani yake kwamba kifo cha mzee kimetokana na makosa baadhi ambayo watu wanakwenda kuripoti, na wengine wakisema kwamba kulitokea na mashambulizi kwamba wao ndio walikwenda kushambulia lile jeshi ambalo lilikuwa linatoka jimbo la Manyema kwenda huko Uvira, huku wengine wakisema kwamba mzee alikuwa katika kujiunga na makundi mengine ambayo yako tofauti na sheria. Basi hayo masemi yametupelekea mpaka sisi leo kama vile watangazaji kwenda mpaka sehemu ya msiba na kuonana na familia, mkwende kujua nini ambacho kilitokea kuhusiana na kifo cha mzee. Haswa baada ya mazungumzo utakwenda kufata vema nini ambacho kinaendelea kulingana na kifo cha mzee na masemi ya raia kote ambako endelea kusema hivyo. Ndugu mtazamaji, siku zote kifo kiliumbwa. Walisema hivyo kwa sababu ni neno ambalo limeandikwa kwenye Bible, maandishi matakatifu. Basi kama kifo kiliumbwa, yeyote yule ambaye ni mwanadamu atakwenda kuonja mauti. Hivyo haitakiwi kuzungumza mengi kabla ya kupata uhakikisho kutoka kwa wanamemba wa familia au askari ambao wanakwenda kuunga muungano huo wa jeshi la Kibukila Mtetezi. Utakwenda kusikiliza mazungumzo ambayo utakwenda kuyafanya na viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanakwenda kuunga timu hilo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, ungana nami.
Majina, mimi naitwa Moize Aochi Mlongecha. Mimi ni mwanafamilia tena wa ndani. Mimi ni mtoto wa huyu ambaye ametuacha.
Naam, asante sana. Labda tungependa kusikia na neno lolote kutoka kwa familia kuhusiana na kifo cha mzee.
Neno la familia kuhusu kifo cha mzee ambaye alikuwa mashuhuri sana na ambaye alikuwa mpambanaji mkuu zaidi. Sisi familia tunasikitika kwanza kwa upekee, na tunasikitika kulingana na tarafa nzima limepoteza, kulingana na watoka Itombwe wamepoteza, kulingana na Kongo mzima imepoteza, na province yetu ya Sud Kivu imepoteza. Na kulingana na hiyo kupoteza kwetu, kama vile familia tunajua kilichotokea kimeandikwa ndani ya Biblia, na kufa mtakufa, na kukufa kuna aina nyingi sana. Kuna wale ambao wanakufia majini, kuna wale ambao wanakufia kama alivyokufa, na yeye alikuwa mpambanaji, haikukuwa budi yeye kukwepa kukufa kwa risasi, na ndio maana alikufa kwa risasi.
Naam, asante sana. Labda nyinyi kama vile wanafamilia mna matumaini kwa raia wote wa tarafa la Fizi kwamba utakwenda kuzaliwa mtetezi mwingine ambaye atakuwa shupavu na mchapakazi kama huyu ambaye alikwenda kutuacha?
Ndugu mtangazaji, ninachotaka kukuhakikishia ni kwamba kuna sarasafa inayosema mtu ambaye ni nyoka lazima azae nyoka, na lazima kunakotoka chui lazima kuje chui mwingine. Kuna machui maelfu ambao wanabaki, na utaona baadaye ya tukio ya mazishi. Tunachokuomba Mungu, watu wote wakae kimya, wasiongee kile ambacho sisi familia hatujaongea, na tunahitaji amani kwa kila mtu, kwa sababu alichokuwa anakifanya sio kwa familia, hapana. Kwanza sisi tulikuwa bado hatukai na yeye, watoto wanakomaa wako peke yao, yeye anafanya kazi kwa sababu ya Kongo mzima, kwa sababu ulimwengu mzima, kama unajua Mnyarwanda ni nani, amejua kulingana na jina yake.
kwa kazi ambayo ameifanya. Kama kuna watu ambao wameenda kambini Wanyarwanda ni kulingana na mkono wake na akili yake. Ndio maana nimekuambia Wakongomani wote wakae kimya. Sisi kama vile familia tunataka tujiunge na wananchi ambao ni watoto wa tarafa la Fizi, watoto wa tarafa la Uvira, Itombwe, province mzima na Kongo mzima, kulingana na adui ambaye tuko naye. Lakini hatuhitaji maneno ambayo inaweza kuleta kashfa, ambayo inaweza kusababisha watu kukuwa na maneno mengine ndani ya mioyo yao, kwa sababu hilo ndio tunasikia, lakini sisi hatuna uhakikisho. Watu wanaongeaongea maneno mengi, lakini ujue kuna kukufa mfalme au hero, lazima watu waongee. Hilo hatuwezi kulizuia, kwa sababu alikuwa mwanaume ambaye alionyesha ushupavu wake.
Tunakushukuru ndugu.
Na mimi nawashukuru pia. Wasiongee kile ambacho sisi familia hatujaongea, na tunahitaji amani kwa kila mtu, kwa sababu alichokuwa anakifanya sio kwa familia, hapana. Kwanza sisi tulikuwa bado hatukai na yeye, watoto wanakomaa wako peke yao, yeye anafanya kazi kwa sababu ya Kongo mzima, kwa sababu ulimwengu mzima, kama unajua Mnyarwanda ni nani, amejua kulingana na jina yake, kwa kazi ambayo ameifanya. Kama kuna watu ambao wameenda kambini Wanyarwanda ni kulingana na mkono wake na akili yake. Ndio maana nimekuambia Wakongomani wote wakae kimya. Sisi kama vile familia tunataka tujiunge na wananchi ambao ni watoto wa tarafa la Fizi, watoto wa tarafa la Uvira, Itombwe, province mzima na Kongo mzima, kulingana na adui ambaye tuko naye. Lakini hatuhitaji maneno ambayo inaweza kuleta kashfa, ambayo inaweza kusababisha watu kukuwa na maneno mengine ndani ya mioyo yao, kwa sababu hilo ndio tunasikia, lakini sisi hatuna uhakikisho. Watu wanaongeaongea maneno mengi, lakini ujue kuna kukufa mfalme au hero, lazima watu waongee. Hilo hatuwezi kulizuia, kwa sababu alikuwa mwanaume ambaye alionyesha ushupavu wake.
Tunakushukuru ndugu.
Na mimi nawashukuru pia.
Mimi ni naitwa kwa jina la Kimiza Hotel, chef G3 wa mouvement ya FPDC ambayo inayoongozwa na General Tresor Kibukila Mtetezi.
Asante sana. Leo tumekusanyika wote hapa, tungependa kujua kuhusiana na taarifa ambazo zinasagaa kote tarafani Fizi kuhusiana na kifo cha Lieutenant General Ebuela Mtetezi. Wewe kama vile mmoja kati ya wakuu wa jeshi ambao walikuwa wanaongoza wote pamoja, unaweza kuambia nini raia wa tarafa la Fizi kuhusiana na kifo cha mzee?
Taifa mzima la tarafa la Fizi, nataka niwaambie habari kidogo kuhusu kifo cha General Tresor Kibukila Mtetezi wa Seba.
Jitambulisha.
Ndiyo, mimi ni naitwa kwa jina la Kimiza Hotel, chef G3 wa mouvement ya FPDC
Tamu, asante.
ambayo inayoongozwa na General Tresor Kibukila Mtetezi.
Asante sana. Leo tumekusanyika wote hapa, tungependa kujua kuhusiana na taarifa ambazo zinasagaa kote tarafani Fizi kuhusiana na kifo cha Lieutenant General Ebuela Mtetezi. Wewe kama vile mmoja kati ya wakuu wa jeshi ambao walikuwa wanaongoza wote pamoja, unaweza kuambia nini raia wa tarafa la Fizi kuhusiana na kifo cha mzee?
Taifa mzima la tarafa la Fizi, nataka niwaambie habari kidogo kuhusu kifo cha General Tresor Kibukila Mtetezi wa Seba kwa leo. General, tunasikia kama habari zinazagaa ya kwamba General alikuja alipewa pesa za M23 huko na huko, lakini haikukuwa hivyo. Mheshimiwa Mtetezi alitoka maeneo yake kujielekeza huku chini kuja kukamata mizigo ya risasi ambayo itakomboa nchi yetu ya Kongo mu milima mirefu. Hapo alipotoka kwenye alikuwa alifika Palweba kama vile kwenye watu wake walipo Mheshimiwa Toronto kuonana naye ili mizigo ambayo alikuwa nayo ipande ifike milimani mirefu. Hiyo ndo gisi alifika. Wakati alipofika pale kulikuja gari mbili ambazo zilikuwa zikitoka Manyema kuelekea kusaidia mzee Amuri William Yakutumba. Generali akatamani kuongea nao wajua yani. Wakati walipofika pale, wajeshi ambao walikuwa huko Walishuka kwenye gari na kumshika jenerali kuanza mtrotire pale. Hapo ndo kuliweza kutokea masasi ya wale wajeshi ambao walikuja na kumuua jenerali. Nadhani ni hivyo.
Na asante sana. Na nini majibizano gani yalitokea pale katikati ya jeshi la Jenerali Ebuela Mtetezi na hao wanajeshi ambao walikuwa wanapita kwenye hiyo? Je, hakuna ubishano wote ambao ulitokea pale katikati mpaka kufikiana kuhusiana risasi?
Hapana, kukukua ubishano ndugu yangu. Ubishano ulikuja kwa wakati alijitambulisha. Aliwaona akawaambia, alisikia wenzake wanasema Kibembe. Wakati alipojitambulisha, mimi ni Generale Ebuela, mtetezi wa Seba Tresor. Na hapo wajeshi wakashuka kwenye gari ambao walikuwa kwenye eyo na wakaanza kumkamata kama vile kumtrotire na kumupiga visivyoeleweka. Hapo ndo kuliweza anzia masasi ya wale ambao walikuwa wakija.
Kiongozi, tunakushukuru. Kulingana na habari za raia walioko mjini Baraka na maeneo mengine ya tarafa la Fizi ni kwamba kulikwenda kuripotiwa kwamba wale ambao walikuwa njiani au jeshi la mzee walikwenda kufanyiana mashambulizi au tuseme ambiskade kati yao. Je, ni habari za kweli au je?
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo mtupu. Wakati aliposikia ndugu zake amekuja, alitamani waonane kwa sababu tangu waanzie hii kazi yote walikuwa bado hawajaonana na kiongozi Brown. Akatamani kuambia watoto ya kwamba kwa kiongozi Brown asimame ili waonane wao wawili. Hapo majeshi ambao kiongozi Brown walikuja nao hawakusikia neno lolote ambao jenerali mtetezi aliweza kusema, na hapo wakashuka kwenye gari kuanza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Nadhani hiyo ndo kisa ya yeye kiongozi kupoteza maisha.
Neno la mwisho kwa raia wote wa tarafa la Fizi kulingana na msiba huu wa mzee.
Neno la mwisho ambalo tunataka tuseme kwa taifa hili letu lote, wala tarafani mwetu Fizi, tunataka kuonyesha raia ya kwamba yaliyotokea yalitokea, na wakati ilitokea tunawaambia wasikate moyo, na kila mmoja anayepatikana kwenye maeneo hayo ajisi kuendelea na shughuli zake kama gisi alikuwa akifanya. Sisi tumejua kama kifo kimeumbwa, na gisi kifo kimeumbwa, siku ikifika mtu anapaswa kufa, haina aseme tuna vingine vingine sawa gisi watu wanasema.
Mimi ni kiongozi wa movement ambayo ilikuwa imeongozwa na General Mtetezi Tresor wa Seba. Naitwa kwa majina ya Waba Makembo Histoire, ni president provincial wa movement.
Asante sana, na tumeshukuru kubahatika kukutana na mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wanasimamia kikundi cha Jenerali Ebuela Mtetezi. Unaweza kuwa na neno gani kuhusiana na kifo cha mzee?
Kifo cha mzee ni kawaida, kawaida ya kijeshi, hatuogope kitu, lakini tunapenda kuambia raia na vikundi vingine vya kijeshi vya wazalendo kuwa na umoja na amani na upendo. Ambacho kinasumbua ni maneno mbalimbali ambayo yanapita kinyume na jinsi hali na matumikizi ya Jenerali Mtetezi gisi alikuwa. Mimi mwenyewe kama vile kiongozi wa movement nilikuwa naye kwenye shamba la vita pa Mikenge, watu wote ulimwengu inajua. Tumepigana vita pa Mikenge muda wa mwezi mzima, na amepungukiwa, hakuishiwa, amepungukiwa na vifaa vya vitendea kazi, na ndio maana alikuja kuvichukua hapa kwa niaba ambao tunaongea, tunatumika pamoja na FARDC. Kama angekuwa ni mtu M23, FARDC hawezi mdote. FARDC hawezi dote M23, inadote mtetezi kwa sababu ni mtu wa serikali na anatetea nchi kama vile ulimwengu mzima inajua na inatambua kazi amefanya, na mpaka leo amekuja kuuawa hivyo. Bo, ni kawaida, ni kawaida, siku inafika inafikaka, lakini watu watulie, tutaendelea kufanya kazi ya kupiga adui kama vile kawaida.
Asante kiongozi, kama unavyotoka kueleza kuhusiana na masemi ya raia kote tarafani Fizi, na tunavyokwenda kujua ni kwamba Jenerali Ebuela Mtetezi alikuwa ni mmoja kati ya washupavu wazalendo ambao walikuwa wanatetea nchi haswa upande wa huku na huko milimani. Lakini kwa upande wako unaweza ukasema nini kuhusiana na masemi ya raia kote tarafani Fizi ambao wanazusha baadhi ya habari za uongo kuhusiana na kujiunga na M23, kuhusiana na Ambiscad? Wewe kama vile kiongozi wa hilo kundi utakuwa na masemi gani ya kuambia raia ambao wanakuwa na fikra kama na hizo?
Ya maneno ya kuitwa mtetezi, kuitwa mtu wa M23 ikuanza leo, iko masiku wanamtusi hivyo, na adui achagui tusi.
Adui hachague tusi, adui anafanya tusi yoyote anajisikia, na lazima masikio wa raia isikie, hawezi kataa wa kutusi asitusi, hapana. Lakini jambo journalist,
Ndugu jambo, unaweza kujitambulisha?
Mimi ni kiongozi wa movement ambayo ilikuwa imeongozwa na General Mtetezi Tresor wa Seba. Naitwa kwa majina ya Waba Makiambo Histoire, ni president provincial wa movement.
Asante sana, na tumeshukuru kubahatika kukutana na mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wanasimamia kikundi cha Jenerali Buela Mtetezi. Unaweza kuwa na neno gani kuhusiana na kifo cha mzee?
Kifo cha mzee ni kawaida, kawaida ya kijeshi, hatuogope kitu, lakini tunapenda kuambia raia na vikundi vingine vya kijeshi vya wazalendo kuwa na umoja na amani na upendo. Ambacho kinasumbua ni maneno mbalimbali ambayo yanapita kinyume na jinsi hali na matumikizi ya General Mtetezi gisi alikuwa. Mimi mwenyewe kama vile kiongozi wa movement nilikuwa naye kwenye shamba la vita pa Mikenge, watu wote ulimwengu inajua. Tumepigana vita pa Mikenge muda wa mwezi mzima, na amepungukiwa, hakuishiwa, amepungukiwa na vifaa vya vitendea kazi, na ndio maana alikuja kuvichukua hapa kwa niaba ambao tunaongea, tunatumika pamoja na FARDC. Kama angekuwa ni mtu M23, FARDC hawezi mdote. FARDC hawezi dote M23, inadote Mtetezi kwa sababu ni mtu wa serikali na anatetea nchi kama vile ulimwengu mzima inajua na inatambua kazi amefanya, na mpaka leo amekuja kuuawa hivyo. Bo, ni kawaida, ni kawaida, siku inafika inafikaka, lakini watu watulie, tutaendelea kufanya kazi ya kupiga adui kama vile kawaida.
Asante kiongozi, kama unavyotoka kueleza kuhusiana na masemi ya raia kote tarafani Fizi, na tunavyokwenda kujua ni kwamba Jenerali Ebuela Mtetezi alikuwa ni mmoja kati ya washupavu wazalendo ambao walikuwa wanatetea nchi haswa upande wa huku na huko milimani. Lakini kwa upande wako unaweza ukasema nini kuhusiana na masemi ya raia kote tarafani Fizi ambao wanazusha baadhi ya habari za uongo kuhusiana na kujiunga na M23, kuhusiana na Ambiscad? Wewe kama vile kiongozi wa hilo kundi utakuwa na masemi gani ya kuambia raia ambao wanakuwa na fikra kama na hizo?
Ya, maneno ya kuitwa Mtetezi, kuitwa mtu wa M23 ikuanza leo. Iko masiku wanamtusi hivyo, na adui achague tusi. Adui achague tusi, adui anafanya tusi yoyote anajisikia, na lazima masikio wa raia isikie, hawezi kataa wa kutusi asitusi, hapana. Lakini najua kama Rais Felix Tshisekedi Tshilombo pamoja na gouvernement ya nchi ya Kongo inatambua kama Mtetezi ni mtu ambaye alikuwa active kwa mapambano kupiga adui, na hakuna siku alishawahi kwenda kinyume na serikali, hakuna. Na kama kuna wazalendo wengine ambao wanajiita leo wanakuwa wazalendo na wanakuwa karibu na serikali, ni mchakato ambao General Mtetezi alifanya kama Mamuresa, Mamuresa A, Mamuresa D na hata Nairobi, ni Mtetezi alienda kufungua njia wazalendo kutembea pa pamoja na serikali. Serikali inajua vile. Hata wanaweza mtukana, lakini serikali ambayo ni mama inajua Mtetezi ni nani.
Neno lako la mwisho na matumaini kwa raia wa tarafa la Fizi, je, kutakwenda kuzaliwa na kibukila mwingine aliyekuwa au ambaye atakuja kuwa mshupavu kama yale tuacha?
Ya, unajua kama Mtetezi alikuwa mtetezi wa watetezi na alikuwa pamoja na watetezi wengine. Tunajua hii ni movement, haikusema kama alikuwa mtu eti nyumba yake ndio yeye Mtetezi amekufa sababu nyumba imeisha, hapana. Hii ni movement, iko movement ambayo inajulikana FPDC, iko movement iko coalisé, na mule ndani muna viongozi wengine wapambanaji ambao watasimama na kufanya kazi, wanajulikana bwana.